بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، kwenye kitabu Almuyassaru fi ahkami as-sawmi wa adabihi tulisoma katika milango, nafikiri tulianza mwanzo tukafikia mpaka kurasa nambari 8. Leo tunaanza kurasa nambari 9 alipoandika mwandishi Fadhailu Sawm. Ndio, jazakumullahu khairan. Qala rahimahullahu ta'ala, fadhailu as-sawm, fadhila za ibada hii ya funga. Hapa atataja baadhi ya hadithi ambazo zinaonesha juu ya fadhila ya ibada hii adhim ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amarana biadaiha fi waqtin muayyan. Faqala mayyaza Allahu shahra ramadana bifadaila, ameupambanua Allah mwezi wa Ramadhani kwa fadhila. Ameupambanua kwa maana kwamba ameweka fadhila ndani ya mwezi wa Ramadhani ambazo hakuweka katika miezi mingine. Kwa hiyo hupambanuliwa kwa ubora mwezi huu dhidi ya miezi mingine bifadhail la tujadu fi ghairihi min ash-shuhur, fadhila ambazo hazipatikanwi katika mengine katika miezi isiyokuwa mwezi huo wa Ramadhan. Faja'ala Allah subhanahu wa ta'ala fihi albaraka, Allah tabaraka wa ta'ala amejalia ndani ya mwezi huu baraka, kama hadithi ambayo tumeisoma huko nyuma katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, shahrun mubarak, ni mwezi wenye baraka, ay fayakthuru fihi albaraka au fatakthuru fihi albarakat, kithiri ndani yake baraka. Liyakuna mahallan, ili mwezi huo iwe ni sehemu na mahali lisabqi, kwa ajili ya kushindana, watu wakashindane ndani ya mwezi huo, wanaili a'la darajat, na kwa ajili ya kupata daraja za juu. Kwa maana kwamba mwezi huu ni mwezi wa mavuno, mtu atavuna ndani ya mwezi huu apate daraja za juu kwa kule kushindana kwake katika taa, miongoni mwa taati za Allah subhanahu wa ta'ala. Famin hadhihi alfadaili ma yali, miongoni mwa fadhila hizo ambazo zimo kama ifuatavyo. Na fadail kama ilivyo jina lake, fadail, alfadl bimaana aziyada. Katika lugha ya Kiarabu kiambiwa alfadlu bimaana aziyada, ziada. Kwa kiambiwa fadail maana yake ni ziada, imma ziada ya malipo au ziada ya amali. Alhasil, kuna ziada zinapatikana ndani ya mwezi huo ambazo ziada hizo hazipatikani nje ya mwezi huo. Lianna as-sawma yujadu fi sa'iri ash-shuhur, walakin as-sawma alladhi yujadu fi hadha ash-shahr yuzadu ajruhu. Sawa, saumu kama saumu inapatikana kwenye miezi mingine. Nasumu shahra al-Muharram, shahra Allah al-Muharram. وقد حث الرسول عليه الصلاة والسلام أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. كذلك يوم عرفة نصوم ذاك اليوم. Lakini fadhila zapatikanazo ndani ya mwezi wa Ramadhan ni ziada kuliko fadhila nyingine. As-sawmu sababun limaghfirati adh-dhunub. Fadhila ya kwanza ambayo imo ndani ya mwezi wa Ramadhani, saumu ni sababu ya Kusamehewa dhambi au kufutiwa madhambi. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadith Abi Huraira, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man sama Ramadan, hapa ameainisha moja kwa moja, man sama Ramadan, atakayefunga mwezi wa Ramadhan, atakayefunga mwezi wa Ramadhan imanan ay mu'minan wa musaddiqan billahi, hali ya kuwa ni mwenye kuamini na kumsadikisha Allah. Akaamini nini? Biannahu taqarrubun ila Allah, kwamba ibada hii ya funga ni katika yale ambayo yanamkaribisha mtu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana imanan, anaamini kwamba Allah tabaraka wa ta'ala, anamsadikisha Allah. Kadhalika anaamini ibada ya funga ni katika yale yanayomkaribisha mja kuelekea kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, akaliamini hilo. Kadhalika wakasema ahlul ilm, imanan pia ina maana iman mu'minan biwujubihi, hali ya kuamini wajibu wa funga kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aujaba hadhihi alibada alayya, amewajibisha Allah ibada hii juu yangu. Wahtisaban, na hali ya kutaraji malipo. Ihtisaban bimaana muhtasiban bima fa'alahu inda Allahi ajra, hali ya kutaraji kwa kile alichokifanya kwa Allah ujira. Limadha sam, kwa nini amefunga? Li'annahu yatlubu min Allahi thawaba wal ajra, kwa sababu yeye atafuta kutoka kwa Allah thawabu na ujira. Sasa ahlul ilmu wakasema baada ya kutajwa sharti hiyo, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban, fajawabu ash-sharti ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, patafutwa kutoka kwake mtu huyo yaliyotangulia katika madhambi yake. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi akasema ili sharti hili litimie, ili jawabu sharti itimie, jawabu sharti ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, haitimii jawabu sharti mpaka atimie sharti. Ashartu lazima papatikane mawili, imanan wa ihtisaban. Man sama biimanin bighairi ihtisabin, huwa hajatimiza sharti. Sawa. Kwa hiyo hii jawabu sharti la yujad, haiwezi kuwa ni kupatikana hii almaghfira, hawezi kusamehewa, li'annahu sama biimanin lakini ghairu muhtasib, si mwenye kutaraji malipo. Kadhalika atakayefunga hali ya kuwa ni muhtasiban bighairi aliman, naye pia hawezi kupata maghfiratun min Allah subhanahu wa ta'ala. Ili ipatikane maghfira lazima mambo haya mawili yaambatane pamoja, imanan wa ihtisaba. Kunapofunga wewe nia yako iwe imani kwa Allah na utaraji malipo, kama tulivyosema mwanzo kule kwamba somu haiwezi kutimia mpaka itimize arkanu zake, nguzo zake mbili. Nguzo ya kwanza ania na nguzo ya pili qasdu al-imsak. Akipatikana mtu ana nia lakini hakukusudia al-imsak, huyo yeye hanafunga. Na aliyekusudia imsak lakini hakutia nia kabla tului al-fajr, akakusudia imsak saa 3 asubuhi, somo yake ya fardhi itakuwa ndio, itakuwa sio sahihi. Kwa hiyo haya mawili lazima yaambatane pamoja. Alimamu Ahmad rahimahullah ta'ala katika Musnad, yeye katika hadithi hii akaweka ziada ya maneno ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, akasema wa ma ta'akhkhara, na aliyochelewa. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Hii ni ziada iliyopatikana kwa Imamu Ahmad peke yake. Wapo waliotia maqal, lakini ipo kauli ya Imamu Ahmad akasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, yaliyotangulia na yajayo mbele pia.
Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma. Alhadithu athani, hadithi ya pili inazungumzia maghfira. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, as-salawatu al-khamsu, sala tano, waljum'atu ila aljum'ah, na Ijumaa mpaka Ijumaa inayofuatia mbeleni, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine inayokuja mbeleni, mukaffiratun lima bainahunna, hivi ni vyenye kufuta yaliyo baina yao, idha ijtunibatil kabairu, patakapoepukwa madhambi makubwa. Na imekuja riwaya idha ijtanaba alkabaira, ikiwa huyo Muislamu atajiepusha kutokana na madhambi makubwa. Imekuja kwa sigha ya maalum na sigha ya mughayyaru as-sigha. As-salawatu al-khams, sala tano. Sala tano, sala ya kwanza inaanza sala ya adh-dhuhur. Aqim as-salata liduluki ash-shamsi ila ghasaqi, duluku ash-shams bi maana zawal ash-shams. Kwa sala ya kwanza ni sala ya adh-dhuhur. Sala ya dhuhuri, la asiri, magharibi, al-isha wal-fajr. Kitambo kilicho baina ya dhuhuri wal asr. Mathalan amesali mtu adh-dhuhur, baada adh-dhuhur, kabla kuingia al-asri, katikati baina adh-dhuhur wal-asri akafanya dhambi hapa katikati, akafanya dhambi ni saghair adh-dhunub, madhambi madogo hapa katikati. Akisali la asiri, dhambi ile itafutwa kwa ile sala yake ya asiri, dhambi ile itafutwa kwa sala yake ya asiri. Kadhalika ikiwa atafanya dhambi badala asri akasali magharibi, sala ya magharibi itafuta dhambi iliyofanywa baina al-asri wal maghrib. Hiyo ndio maana mukaffiratun lima bainahunna. Sawa, kwa kila sala inafuta dhambi iliyofanywa nyuma yake, baina ya sala iliyotangulia na sala ile ambayo alhadira iliyokuwepo. Sawa, sharti idha jtunibatil kabair, yatakapoepukwa madhambi makubwa, kwa sababu kabairu dhunub, madhambi makubwa kufutwa kwake la budda min at-tauba, lazima yafanyiwe at-tauba, tena at-tauba an-nasiha, tauba iliyokuwa safi kabisa ambayo hatarejea yule ambaye amefanya dhambi hiyo dhambi ile. Hiyo ndio tauba iliyokuwa safi kwa kutimia shurut zake walizozitaja ahlul ilmi kwa kufuata tatabu wal istiqra. Kwa ikiwa mtu atafanya dhambi kubwa, mathalan sallallahu alafia wassalama, zana baada salati dhuhur, zana baada salati dhuhur, idha salla al-asr, akisali al-asiri, asitaraji kwamba alasiri yake itaifuta dhambi ya zinaa aliyoifanya kabla al-asri. Alasiri haifuti dhambi ya zinaa, kwa sababu zinaa ni katika kabairu adh-dhunub, na sallallahu al-afia wassalama. Azina kufutwa kwake ni kwa tauba, kwa kutimiza shurutu tauba ambazo wametaja ahlul ilm, wengine wametaja 4, wengine 5, wengine 6. Sawa. Sasa napendeza hii mimi niwaulize watu wazitaje, kwa sababu na ndugu zetu hawazijui, na ndio kipindi cha kuomba tauba zaidi, kipindi hichi ambacho tupo nacho. Kwa kuna shurutu lazima zitimie ili tauba ya mtu ikubalike. Shartul awwal al-iqla'. Haya tunataja yani mutafarrika mukhtalifa, yani sio kwa taratibu au haya taratibu imeshindikana. Al-iqla', al-iqla' manake kujivua kutokana na dhambi. Kama sehemu ambayo ndiyo inapelekea ufanye dhambi, ile sehemu ile wewe unatakiwa uhame. Kama ofisi hiyo ndio sababu ya dhambi, ofisi hiyo wewe ondoka. Naam. Ya pili an-nadmu, manake kujutia. Kwa nini nilifanya ile dhambi na Mola wangu Allah ni mkubwa, hakupaswa kufanyiwa dhambi hii, kwa najutia kuifanya hii dhambi. Ya tatu sharti al-azm, kuazimia kuto kurejea ile dhambi ambayo ulifanya.
Ya nne,
Muda husika. Ikiwa umedhulumu katika dhambi unatakiwa urudishe ile.
Subiri kwanza, moja mmoja. Hebu toa sauti wewe.
Naelewa? Yaani ikiwa dhambi hiyo inaambatanisha na haki ya mtu urudishe.
Jazakallahu khairan. Ikiwa dhambi hiyo yaambatana na haki ya mtu, imma kuna damu ya mtu, kuna mali ya mtu, kuna heshima ya mtu, lazima haki ya watu kwanza irejee, ndipo tauba ikafanywe. Hili la nne. La tano sasa,
Kutubia katika wakati ambao kabla, katika wakati wa siku kabla ya kifo au kabla ya jua kuchomoza.
jazakallahu khairan, kutubia wakati ambao hukubaliwa toba. Allah tabaraka wa taala ameweka wakati wa mwisho wa kukubaliwa tauba, hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, mpaka pale ambapo huchomoza jua kutoka magharibi yake. Jua likichomoza magharibi yake, tauba haitakubaliwa tena. Hii sharti la tano. Sharti la sita,
Al-Ikhlas.
Tunasema nimetaja kwa mpangilio sio. Sharti la kwanza ni an-niyya. Sharti la kwanza ni an-niyya. Sawa? Leo meleka mwisho. An-niyya. Ya kwanza lazima kuwe na nia saliha. Kadhalika na sharti la saba al-i'tiraf, ambalo la pili sasa hilo al-i'tiraf, kukiri kwamba hii ni dhambi. Sababu kuna mtu ambaye anasema kwamba mtu anakuomba msamaha anakuambia kama unahisi nimekukosea nisamehe. Wewe haja kuomba msamaha, wewe haja kuomba msamaha. Kama unahisi ni kosa sawa nisamehe. Al-i'tiraf, kwa maana kiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, adhnabtu, nimefanya dhambi, wa arju minhu rahma, nataraji kutoka kwake Allah rahma, an yaghfira li rabbi wa yudkhilani fi rahmati. Sawa? Haya ndo hufutwa madhambi makubwa. Madhambi madogo madogo hufutwa kwa mambo kama haya yaliyotajwa katika hadithi hii. Jazakumullahu khaira. Kadhalika wa Ramadhanu wal jum'atu ila al-jum'ah, na Ijumaa mpaka Ijumaa, Ijumaa moja mpaka Ijumaa inayofuatia. Katikati hapa baina ya Ijumaa mbili akifanya mtu madhambi madogo, Ijumaa inayofuatia itayafuta yale madhambi madogo yaliyofanywa katikati. Wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhan hufuta kilicho katikati baina yake. Kwa ukiangalia katika hili utamuona Allah subhanahu wa ta'ala rahimun biibadihi, ni mrehemevu kwa waja wake. Kwa nini? Anawasamehe yaumia kwa siku swala tano, kadhalika usbuia sawa kwa wiki, kadhalika sanawia kwa mwaka. Kila mwaka Allah tabaraka wa taala katikati huwasamehe waja wake. Idha jtunibatil kabair ashatti, takapoepuka madhambi madogo. Rawahu makubwa, rawahu Muslim, hadithi imepokea al-Imamu Muslim. Fadhila ya pili ya as-sawm, thawabuhu bighairi hisabin, thawabu zake funga hazina hisabu. Thawabu zake funga hazina hisabu, kwa maana la hadda liajrihi wala ahada ya'lamu ajra as-sawm illa Allah subhanahu wa ta'ala, ay miqdara ajri as-sawm. Hakuna anayefahamu miqdari ya malipo ya funga isipokuwa Allah tabaraka wa ta'ala peke yake. Lidha qala alayhi salatu wassalam, hadithi ya Abu Huraira kadhalik, kullu amali ibni adama yudha'afu, kila tendo la mwana wa Adam huongezwa malipo yake. Allah tabaraka wa taala rattaba athawaba wal ajra likulli amalin salih, lakini yudhaaf, huongezwa lile tendo jema, huongezwa ziada ya malipo. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, Allah tabaraka wa taala kwa rahma zake hulipa jema moja kwa 10 mfano wake. Atakayefanya jema moja, Allah hamlipi jema lile moja peke yake, anamlipa sawa sawa na kwamba kafanya mara 10 lile jambo. Na la muradu maneno haya, mathalan Allah tabaraka wa taala ameweka taratibu wa malipo ya tujalie sala ya adhuhur, sawa, sala ya adhuhur.
Ile inalipwa. Allah tabaraka wa taala hakulipa dhuhuri moja, anakulipa dhuhuri 10. Tegemea na ikhlasi yako ilikuwaje na namna gani ulikamilisha funga yako. Bali si 10 tu, ila 700 dhifin, mpaka analipa mema 700. Kwa maana kama umeswali mara 700 malipo yake Allah tabaraka wa taala anakulipa katika sala, katika jihadi, katika silatur rahim, katika kadha, katika ibada ambazo zinajulikana kwa taarifu ya ibada, ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-a'mali wal aqwal adh-dhahira wal batina. Qala Allah azza wa jalla illa as-sawma, isipokuwa funga malipo yake hayendi hivyo. Funga malipo yake sio bi'ashri amthaliha ila 700 dhifin, hayendi hivyo funga. Fa innahu li, hakika funga ni ya kwangu. Li, lam ni harfu jarri, au sio? Na yau ni yau almutakallim, sio? Kwa maana kwamba Allah tabaraka wa taala amejimilikishia, sababu lamul milk, amejimilikishia yeye mwenyewe, amejimilikishia yeye akasema wa ana ajizi bihi, na mimi ndio ninailipa funga. Kwani mwingine analipa nani? Si ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukifanya tendo jema isilokuwa funga, kuna malaika wale wanaoandika ule ujira, sawa. Lakini jambo la funga malaika hawaandiki ujira ule, anajua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala namna gani alipi. Ndio maana ile hadithi iliyokuja, kama nafikiri kuitaja yeye humu, hakuitaja humu, ile alipokuja yule bwana akamwambia murni bi'amalin yudkhiluni aljanna, niamrishe Abu Umama, niamrishe tendo ambalo litaniingiza mimi janna. Kama nini? Alaika bisawm li'annahu la idla lah, lazimiana na funga, kwa sababu funga la idla lah, hakuna mfano wake, ay la nadhira wala mathila lahu fil ajri wathawab, haina mfano katika malipo jambo la funga. Hii ni nukta ya pili katika fadhila za as-sawm. Fadhila ya tatu, raihatu fami as-saimi atyabu inda Allah, harufu ya kinywa cha aliyefunga atyabu inda Allah, ni nzuri zaidi mbele ya Allah, min rihi almiski, kuliko harufu nzuri ya almiski. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kadhalika hadithi Abu Huraira, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo mikononi mwake. Ina apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La khulufu, imekuja hivyo na ndivyo watu wengi wanaisoma hivyo na ndiyo sahihi inasomwa hivyo, lakini pia kuna riwaya kwa kha maftuha la khalufu pia inasomeka hivyo, lakini takarara inasomeka la khulufu kwa kha madhumuma, lakini ipo riwaya la khalufu kwa kha maftuha na ni sahihi pia. La khulufu fami saimi, khuluf bimaana taghyiru raihati alfam, ile harufu ya kinywa, mabadiliko ya harufu ya kinywa cha aliyefunga, atyabu ni nzuri zaidi, ismu tafdhil inda Allah, mbele ya Allah, min rihi almiski, kuliko harufu nzuri ya miski. Na ahlul ilm wanasema hadhihi arraiha la tujad fi fam, hii huwa haipatikani katika, au la takhruj min alfam, huwa haitoki kwenye kinywa aslan, min almaida, hii yatokana katika sehemu ya tumbo, likhalai min at'am, kwa sababu ya kule kuwa sehemu ya tumbo ipo nyeupe haina chakula. Kwa hiyo harufu sio ya kinywa, labda mtu asubuhi meno kadha kadha, hapana, yatoka tumboni, kwa sababu tumboni kupo kweupe, na ndio maana huipata harufu hii asubuhi mapema kwa mfungaji, sababu ndio kwanza amemaliza kula daku. Lakini kila muda ukienda ndio harufu inapatikana kwa sababu ya khalau maida min at'am, kuwa wazi maida ni ile sehemu ya tumbo inayokaa chakula.
Umeelewa? Yaitwa maidatun, sehemu ya tumbo inayokaa chakula. Hii hapa inaitwa albatnu, au sio? Albatnu ni tumbo au tumbo ndio hiyo maida. Aya, jazakumullahu khaira. Alhasil, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia harufu ya mfungaji inapendeza zaidi kwake, kwa maana kwamba anaipenda harufu hiyo kuliko harufu ya miski. Ni fadhila hiyo, na ikiwa Allah anaipenda, fahamu kwamba malaika nayo wanaipenda, sababu mfahamu kwamba unaposoma Qur'ani mathalan, imekuja hadithi ya Mtume sallam, unaposoma Qur'ani al-Karim, malaika huwa wanawekwa vinywa vyao kwenye kinywa chako. Soma Qur'an al-Karim, malaika huweka kinywa chake kwenye kinywa chako. Ndio maana miongoni mwa fadhila za at-tasawwuf, uswaki, ni kwamba unawanukisha harufu nzuri malaika. Kwa hiyo aliyefunga harufu hii inapendwa na Allah, kadhalika malaika wanaipenda. Kwa ukiwa unasoma Qur'ani ndani ya Ramadhani na harufu hii, malaika wanapenda zaidi kuja kwako wewe, kwa sababu ile harufu ambayo Allah tabaraka wa taala anaipenda ya aliyefunga. Sallallahu at-tawfiq was-sadad. Fadhila inayofuatia lisaimi farhatani, pia ni Abu Huraira. Hii hadithi ya zote, hadithi yote hii ni hadithi moja tu, sawa, lakini tamko moja tu, yeye kaligawa tu basi, lakini hadithi yote ni hadithi moja ya Abu Huraira, sawa. Amepokea Imam Bukhari na Muslim. Kuna baadhi tu alfadhi zimetofautiana baina ya Imam Bukhari na Imam Muslim. Lisaimi farhatani, mwenye kufunga na furaha mbili. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walisaimi farhatani, na mwenye kufunga na furaha mbili. Haina maana kwamba aliyefunga na furaha mbili tu maishani mwake, lakini a'dhamuhuma, hizi ni furaha kubwa zaidi kwake kuliko furaha nyingine. Lisaimi, kwa aliyefunga, farhatani ay a'dhamul farhi, furaha zilizokuwa kubwa zaidi kwake yeye ni hizi mbili. Yafrahuhuma, anazozifurahikia furaha zenyewe mbili, farhatan fi dunya, farhatan fi akhirah, furaha moja duniani, furaha moja ipo akhira. Idha aftara fariha bifitrihi, pale anapofungua hufurahi kwa kufungua kwake. Ahlul ilm wakataja kwamba inaingia nukta hii pale muda wa maghrib alipokaa na njaa muda mrefu, anapofunguza muda wa maghrib pale ndio muda ule hufurahi, kwa sababu kuingiza chakula katika mwili wake, amerejea katika nashatu na kuwa. Hii ni furaha inakusudiwa hapa. Kadhalika furaha inakusudiwa hapa baada takmili shahri Ramadhan, baada ya kukamilika kwa mwezi wa Ramadhan. Tukamilisha mwezi wa Ramadhan, siku ya Eid. Siku ya Eid huwa na furaha aliyefunga kwa sababu ya kumaliza ibada yake ile ambayo ni ibada adhim, ambayo sio wote wanaowafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuifunga, kwa sababu tumesema kwamba ibada ya funga na kufikisha Ramadhani ni neema adhima, kama alivyokariri hayo al-Imamu Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala fi Lataifi al-Ma'arif, faqala rahimahullahu ta'ala bulughu shahri Ramadan wa siyamuhu, vitu viwili, bulughu shahri Ramadan wa siyamuhu ni'matun adhimatun liman aqdarahu Allahu alayhi. Kufika Ramadhani na kuifunga ni neema kubwa kwa aliyekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yawezekana ukafika usiifunge, inawezekana usifike hasa. Kwa ukifika na ukakadiriwa kuifunga ni neema adhima. Sasa ukimaliza kwa ukamilifu yote ni furaha kwako, umekamilisha ibada adhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, na furaha ya pili pindi anapokutana na Mola wake kufurahi kwa funga yake. Kwa nini anafurahi? Kwa yale malipo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaandaa na kuyaweka kwa ajili yake. Miongoni mwayo ni hadithi ambayo itafuatia mbeleni huko, Katika malipo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka lisaimin, kwa ajili ya wafungaji. Kumbuka kwamba funga tunayozungumza hapa ni funga ambayo imekamilishwa arkani zake, shurut zake na adabu zake, sawa, ambazo tumetaja baadhi yao katika darsa iliyotangulia. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Fadhila inayofuatia, as-sawmu junnatun wa wiqayatun minan nar, funga ni kinga. Junna asili yake ni ngome, kinakusudiwa vile vile ni kinga, sababu ngome ni hisnun, nayo pia ni kinga. Wa wiqayatun minan nar, na ni kinga itokanayo na moto. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wasiyamu junnatun. Hadithi hii ndio ile iliyotangulia mwanzo, ilianza hivi, wasiyamu junnatun, na funga ni kinga. Ahlul ilm wanasema junna hapa inakusudiwa moja ya mambo matatu au yote matatu. Junnatun minan nar ni kinga kutokana na moto, ai wiqaya, sawa.